Watoto wa kipaimara, mmejifunza vizuri eh? Mmejifunza vizuri? Mbona mnaitika taratibu sana? Mmejifunza vizuri kweli? Nani amewafundisha? Aha, na katekisa na? Ni katekisa tu? Ni katekisa tu amewafundisha eh? Mwingine aliyewafundisha? Paroko. Kwa ni katekisa na ndio walio wafundisha, sio? Na wazazi wenu hawajawafundisha kitu? Wamewafundisha chochote? Waliofundishwa na wazazi waonyeshe hivyo. Msinyoshe tu, ndio maana nilikuwa naongelea kwamba kaa kwanza tathmini, utulie, alafu useme ukweli. Sawa eh? Hebu shusha tena mikono. Kaa, tathmini, alafu unyoshe. Sawa eh? Kwa sababu kama ni uongo utaonyesha uongo wako hapa hapa, sio? Wangapi wamefundishwa na wazazi wao? Ai, wamefundishwa nini?
Nimefundishwa kuhusu kipaimara.
Nini?
Kipaimara ni sakramenti inayotufanya Wakristo imara na askari hodari wa Yesu Kristo ili tuweze kushuhudia imani yetu kwa maneno na matendo.
Kwa hiyo wamekufundisha hiyo tu.
Ndiyo.
Hiyo tu leo au jana?
Ilikuwa juzi.
Kwa maisha ya mtoto huyu yote ndiye amefundishwa juzi na wazazi. Mwingine nani? Nani mwingine amefundishwa na wazazi? Hai, Aisa.
Nimefundishwa na wazazi wangu kuhusu sala mbalimbali.
Kama
Pindi nilipokuwa mdogo alinifundisha Baba Yetu, Sala Maria, Atukuzwe.
Basi.
Mengine nimesahau kwa sababu nilikuwa mdogo.
Sasa amesahau, sisi umesahau, umejifunza yani ndugu yangu. Mwingine?
Nimefundishwa na mama jinsi ya kusoma Biblia.
Umesoma nini?
Vitabu vya Musa, Kumbukumbu la Torati.
Umesoma vyote hivi?
Ndiyo.
Haya, utakuwa wa kwanza kujibu maswali. Kitabu gani cha Musa umesoma?
Mwanzo, Kutoka.
Kwenye Mwanzo na Kutoka.
Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati.
Naomba usimulie wito wa Musa.
Musa alikuwa anapanga kuwaokoa wana wa Israeli.
Alikuwa anapanga yeye wito wake sasa.
Mungu alimtuma kwenda kuwakomboa wana wa Israeli katika utumwa.
Unasoma katika sura gani?
Mwanzo, Kutoka, cha Kutoka.
Kitabu cha Mwanzo. Sura. Haya. Mwingine nani?
Nimefundishwa kuwa na upendo na kuwajali wengine.
Hilo tu. Na wewe sali na wazazi wako?
Ndiyo.
Umesali nini? Mmesali nini na wazazi?
Sala mbalimbali hata wakati wa kula.
Kama sala gani kwa mfano?
Sala kabla ya kula.
Inasemaje? Aha. Mwingine nani? Aha. Wewe?
Saa za asubuhi.
Hebu sali sala za asubuhi.
Baba yetu Mungu mkuu, umelinda usiku huu na ushukuru kwa moyo. Baba Mwana na Roho, nilinde
Haya, hiyo tayari. Nyingine?
nia njema.
Aha, nyingine.
Mwisho.
Asubuhi mnasali saa ngapi?
Mimi nasali asubuhi nilikuwa
Ah, kumbe nasali peke yako, unaona? Wazazi. Anasali peke yake mtoto. Haya, maswali ninayo machache kadhaa. Sakramenti Za makuzi ni zipi?
Sakramenti za makuzi ni Ekaristi Takatifu, kipaimara na ubatizo.
Sawa. Sakramenti za uponyaji.
Sakramenti za uponyaji ni mpako mtakatifu wa wagonjwa, kitubio.
Wewe unaangalia wengine. Umemaliza? Haya, ni kweli. Sakramenti za huduma. Sakramenti za huduma.
Ekaristi Takatifu.
Sakramenti za huduma. Maria.
Sakramenti za huduma ni ndoa na daraja takatifu.
Sawa. Sakramenti zinazoweka alama ya kudumu rohoni.
Kipaimara, ubatizo.
Ziko mbili. Patricia. Ya tatu ni
Daraja takatifu.
Daraja takatifu. Kwa sakramenti ziko ngapi? Na katika sakramenti hizo saba mmepata sakramenti ngapi nyie? We. Mmepata ngapi? We. Anajibu hivi.
Tumepata sakramenti tatu ambazo ni ubatizo, Ekaristi Takatifu, kitubio na hii ya nne ambayo ni kipaimara.
Kwani yule dada amesema utapata. Unaweza kusema hivi. Kwa tatu mmepata. Katika sakramenti hizo tatu mlizopata, mmepakwa mafuta mara ngapi?
Tumepakwa mafuta mara moja.
Mara moja. Mafuta gani?
Mafuta ya Krisma takatifu.
Mafuta ya Krisma takatifu.
Tumepakwa mafuta ya Krisma mara mbili.
Wapi na wapi?
Tumepakwa mafuta ya Krisma takatifu na mafuta ya katekumeni.
Katika sakramenti gani?
Katika sakramenti ya ubatizo na sakramenti ya
Nasema amepakwa mafuta mara ngapi? Na katika sakramenti ngapi? Ipi?
Tumepakwa mafuta mara mbili.
Katika sakramenti gani?
Moja.
Sakramenti gani?
Ya ubatizo.
Ya ubatizo. Sawa, mafuta gani?
Mafuta ya katekumeni na mafuta ya Krisma takatifu.
Okay. Na mafuta ya Krisma katekumeni yanapakwa wapi?
Kwenye kifua.
Sawa. Haya, tunaendelea. Katika wakati huu tupo katika kipindi gani cha mwaka A wa kanisa? Tupo katika kipindi gani? Hiyo ni liturujia sasa.
Kipindi cha mwaka.
Ndio, ni mwaka A wa kanisa huu. Kuna mwaka A, mwaka B, mwaka C. Sasa hizi tuko katika kipindi gani?
Kipindi cha mwaka A wa kanisa.
Ndio, ni mwaka A wa kanisa. Lakini katekisa, angalia.
Kipindi cha mwaka A wa kanisa.
Tupo katika kipindi cha kawaida. Kipindi cha kawaida. Mavazi gani yanavaliwa? Kipindi cha kawaida. Ni liturujia katekisa.
Kijani na nyeupe.
Kijani sio nyeupe, ni kijani na nyeupe leo.
Kijani na ni kijani. Nini? Haya. Na siku ya Ijumaa Kuu, kwenye misa ya Ijumaa Kuu tunavaa mavazi gani?
Mavazi mekundu.
Mavazi mekundu.
Ijumaa kuna misa.
Hakuna. Kuna nini? Mpe hiyo.
Ijumaa kuna misa, kuna ibada.
Ehe, sawa jamani. Mlikuwa mnajua? Wazazi mlijua hiyo? Hakuna misa, kuna ibada ya mateso. Sawa jamani. Kwa hiyo tunavaa mavazi gani katika ibada hii?
Tunavaa mavazi mekundu.
Mavazi Jumapili ya Matawi tunavaa mavazi gani? Judith? Utegemee. Ehe.
Tunavaa mavazi mekundu.
Mavazi mekundu. Siku ya Pentekoste tunavaa mavazi gani?
Tunavaa mavazi ya kijani.
Ehe.
Tunavaa mavazi mekundu.
Mavazi mekundu. Na siku ya sherehe au sikukuu ya shahidi tunavaa mavazi gani? Shahidi wa imani.
Tunavaa mavazi mekundu.
Mavazi mekundu. Pasaka tunavaa mavazi gani?
Tunavaa meupe.
Meupe. Kwenye kitubio tunavaa mavazi gani?
Mavazi ya zambarau.
Mavazi ya zambarau. Mpako mtakatifu. Kwenye mpako mtakatifu nani?
Mavazi meupe.
Mavazi meupe. Nani mwingine? Ehe, taja wewe.
Zambarau.
Zambarau. Ah, katekista nakwambia. Ah, zambarau. Sawa eh? Nani anafahamu sala ya Salamu Maria? Wote?
Ndio.
Maneno salamu Maria, salamu uliyejaa neema Bwana yu nawe ni maneno yanatoka wapi? Ni maneno ya nani?
Malaika Gabrieli.
Sawa. Mpigie makofi maana hamjui hapa mnashangaa. Siku ya kupaa Bwana alipaa mbele ya mitume wake. Walikuwa wangapi? Wewe sio unataja.
11.
Walikuwa 11. Kwa nini?
Kwa sababu mmoja alijinyonga.
Mmoja alijinyonga, anaitwa mmoja.
Kwa sababu Yuda Iskariote alijinyonga.
Kwa nini alijinyonga?
Kwa sababu alimuuza Yesu kwa vipande 30 vya fedha.
Lakini kwa lugha nyingine tunasemaje? Alimsaliti. Sawa. Umepata? Nitajie mfalme wa kwanza wa Israeli. Mfalme wa kwanza wa Israeli aliitwa nani?
Nebukadneza.
Nebukadneza. Huyo ni wa Babiloni.
Mfalme Sauli.
Okay, Sauli. Alipakwa mafuta na nani?
Paka mafuta na Samueli.
Kwa sababu mko karibu na huyo katekista. Sasa wasiulizi tena kwenu. Mfalme wa pili aliitwa nani?
Mfalme Daudi.
Mfalme Daudi. Ni kweli Daudi au mjui? Baba yake aliitwa nani? Baba yake Daudi aliitwa nani?
Aliitwa Yese.
Yese. Nitajie watoto wa Yakobo kwa mke wa pili Rahel. Watoto wa Yakobo kwa Rahel. Si nimemwona namwambia. Nimejionea mimi mwenyewe. Aliitwa nani?
Ishmaeli na
Wewe. Amekuambia katekista. Si nimemwona. Katekista jibu. Naomba katekista jibu huyo. Waliitwa nani? Naona na wanong'oneza hao watoto hapo. Nimekuona.
Ni Benjamin.
Benjamin na nani? Haya, taja wa pili aliyekuambia.
Benjamin na Yosefu.
Benjamin na mtoto wa kwanza wa Yakobo aliitwa nani? Naona kama nataka kujibu.
Mtoto wa kwanza wa Yakobo aliitwa Ruben.
Ruben. Piga makofi. Watoto wa kuhani Eli walikuwa nani na nani? Si tulianza kwenye marahisi tunaenda kwenye magumu. Kuhani Eli walikuwa nani na nani? Unafahamu? Hebu wataje.
Samuel.
Awe, Samuel mtoto wa nani? Finehasi na Hofni. Nani? Na wazazi wa Samueli waliitwa nani?
Hana na Elkanani.
Elkana. Haya, Hana na Elkana. Sawa kabisa. Na wazazi wa Bikira Maria? Wazazi wa Bikira Maria waliitwa nani?
Yoakimu na Ana.
Ndiyo. Kitabu cha kwanza cha Agano Jipya kinaitwaje? Kinaitwaje? Mbona waangalia wale, naangalia mimi. Ni nani? Kitabu cha Injili ya? Mbona wasiwasi? Injili ya?
Kitabu cha Injili ya Mathayo.
Ndiyo. Cha mwisho kinaitwaje? Sasa sio mnamwangalia wala msimwambie. Kimekushinda eh? Haya, kitabu cha mwisho cha Agano Jipya kinaitwaje? Eh? Haya, wewe. Wewe.
Benjamin.
Unaitwa Benjamin. Benedicto.
Naitwa Ufunuo wa Yohane.
Ufunuo wa Yohane. Sawa jamani. Parokia yenu inaitwaje?
Parokia yetu ni ya Mtakatifu Agustino wa Hippo.
Nyie ndio wa kwanza yani kufungua hapo. Ni Mtakatifu Agustino wa Hippo kweli? Eh? Ni kweli? Sasa ile ya Ukonga sio Mtakatifu Agustino wa Hippo. Ile ya Temboni sio Mtakatifu Agustino wa Hippo. Sasa ipi?
Mtakatifu Agustino wa Hippo Mkokozi.
Mpigie makofi. Kwa sababu ukisema tu Mtakatifu Agustino ziko nyingi. Sasa unaweza ukashangaa mtoto anasema Mtakatifu Agustino labda ni Salasala. Sasa nitafanyaje? Haya. Ina jumuiya ngapi?
29.
29. Aha, anasema ndio. Kanda ngapi?
Kanda zipo 11.
11. Ziko 11 kanda. Mwenyekiti 11. Aha. Paroko wenu anaitwa nani?
Paroko wetu anaitwa Padri Julius Mgizi.
Ah,
Paroko wetu anaitwa Padri Julius Mgizi OFM.
Ah, kumbe nyinyi mfahamu paroko wenu.
Paroko wetu anaitwa Padri Victor.
Victor ni nani hapo? Yuko wapi Victor? Padri Victor ni nani? Huyu amepata, mpigie makofi. Padri Victor ndio paroko wenu. Sawa eh? Kwani nani amewatangazia paroko hapa? Umetangaziwa? Sasa anaitwa Padri Victor. Sawa eh? Mwenyekiti wenu wa halmashauri ya wilaya anaitwa nani? Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya anaitwa nani?
Abraham Biamini.
Kweli? Kanisa kuu la jimbo kuu la Dar es Salaam linaitwaje? Ale.
Kanisa la St. Joseph.
St. Joseph, Mtakatifu Yosefu, sawa, amepata huyo. Makao makuu ya kanisa Katoliki ulimwenguni yapo wapi? Simenyosha.
Makao makuu ya Kanisa Katoliki ulimwenguni yapo Roma.
Ni kweli?
Ndio.
Waongo tu. Hakuna kitu, maana msipige kofi lolote. Ni wapi?
Makao makuu yapo Roma, Italy.
Hamna lolote.
Makao makuu yapo Dodoma.
Aha.
Makao makuu yapo Roma, Vatican.
Wala uweze kataja vitu viwili hapa. Unaposema Roma ni Italia, sawa eh?
Vatican.
Vatican, pigie makofi. Vatican yako wapi? Na mkuu wa Vatican ni nani? Wa kanisa Katoliki ulimwenguni anaitwa nani? Mkuu wa kanisa Katoliki ulimwenguni anaitwa nani? Mbona nyewe mmekaa tu? Wewe. Jibu. Anaitwa nani? Na si mnasali kila Jumapili. Francisca.
Anaitwa Francisco.
Kweli?
Ndio.
Anaitwa Baba Mtakatifu.
Mpigie makofi baba mtakatifu. Sawa jamani. Haya, tufikie hapo hapo. Tumsifu Yesu Kristo.